Saro, mimi nimekuja hapa juu Ijumaa na mtoto wangu ambaye mama nyumbani huko.
Ijumaa. Ndio. Ehe.
Sasa akapeleka jana Arusha, sasa hivi narudisha nyumbani, simepona. Nimesema tumetukuka, tumeingia nani hapa. Nimeweka kisera, lakini sasa hivi nasikia mtoto ameenda nyumbani.
Amepona.
Kwa hiyo nimepona.
Alikuwa nilimwambiaje tu na karatasi ya majina yake tayari amepona. Anamaanisha kwamba alikuja kwa ajili ya mtoto wake pia alikuwa anaumwa, lakini alikuja na karatasi yenye majina na ameambiwa tayari amepona. Sipatie Yesu makofi.
Amen.
Asante baba, asante, asante. Mwingine.
Mimi ni Rebeka niliyokuja mwezi wa 5.
Ah, nimekukumbuka bibi.
Nikasema hivi, miguu ilikuwa inakatika hivi naenda pembeni.
Ndio. Ehe.
Lakini aliponiombea nabii, sasa hivi nimekwenda vizuri, nimepona.
Ndio. Patia Yesu makofi.
Halafu nikasema nitaenda kutangaza.
Ndio.
Leo nimekuja na mjukuu wangu.
Wa, amina.
Na baba yake amekuja, walikuwa wameenda mbali hawaji.
Hey.
Lakini Mungu ameanza kunirudishia familia yangu. Halafu.
Weka makofi.
Yes, yes.
Mungu amerudisha familia.
Majina naitwa Neema Sylvester, natokea Kizota.
Neema, unatokea wapi Neema? Unatokea Kizota.
Nikiwa na hali mbaya sana, ndiyo,
Hali mbaya ya kiuchumi au ya nini? Elezea hapo kwanza.
yaani kila kitu kilikuwa hakiendi,
Ehe. Ndiyo, kama nini na nini vilikuwa viendi?
yaani kazi nilikuwa sipati, alafu ndoa yangu ina migogoro, yaani nilikuwa naishi maisha ya shida.
Ndiyo. Ndiyo. Ukaja kwa Nabii Tesha.
Nikaja kwa Nabii Tesha na nilimsikia tu redio.
Nini kikatokea? Redioni.
Nilivyokuja hapa, kuna sehemu nilikuwa ninaomba kazi, kila nilikokuwa naenda nilikuwa nakataliwa.
Ehe. Mhm.
Lakini baada ya kuja hapa kula keki na kuombewa, nikasema ngoja niende tena nikaombe kazi.
Ndiyo. Ehe.
Lakini nilivyofika kule, tulikuwa na wenzangu.
Ndiyo. Ehe, mlivyoenda kule sasa kuomba kazi?
Tulikuwa na wenzangu.
Mlikuwa na wenzako kama wangapi?
Lakini tulikuwa watatu.
Watatu.
Baada ya kufika pale nikapeleka maombi yangu.
Ehe. Ndiyo.
Yule bosi akapigiwa simu, akasema nipe niongee naye huyo mtu.
Ndiyo. Mhm.
Nikaongea naye. Nilivyoongea naye akaniambia uko tayari kuanza kazi?
Akamwambia tu uko tayari kuanza kazi.
Ndiyo, ilikuwa saa 6 mchana.
Eh.
Akaniambia naomba saa 11 kutane, kuna mtu atakukuta Machinga uende ukaanze kazi.
Ndiyo. Bado sijasikia.
Yes, yes.
Bado sijasikia. Bado sijasikia. Akakwambia kwamba kuna mtu tayari yupo Machinga ambaye atakupeleka kwa kazi.
Yuko Machinga atanipeleka kazini.
Jamani.
Basi kweli jioni kufika mimi nikaenda Machinga nikakutana na huyo mtu, akanipeleka moja kwa moja kazini.
Ehe.
Nilijua nikifika pale nitaulizwa vyeti na nini, lakini wakaniambia anza kazi.
Eh. Ni kazi ambayo ilikuwa inahitaji na vyeti kabisa.
Lakini sijadaiwa.
Lakini wewe hujadaiwa cheti. Wakakwambia anza kazi.
Wakaniambia anza kazi.
Jamani, si ungempa Yesu makofi?
Yes, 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 yes.
Utapata kazi pasipo vyeti.